Anawaza nitampataje Anointi, nifanyeje hapo sasa? Naitwa Anointi, unajua eh? Unajua hata kuna siku sasa bidi tupate nielezee jina la Anointi imekujaje na nini. Kuna vitu vingi sijaongea of course eh. Lakini hebu acha tumalize hii dada ya dada yetu. Kwa hiyo kuna mwaka akawa amekuja mama kunisalimia mama yangu, kwa sababu mama yangu kama nilivyokuambia pale nyuma kwamba sijaishi na familia sana, waliachana baadaye mimi nikaja mtaani hivyo. Kwa hiyo kwa sababu mimi sio mtoto wale ambaye niko yani sijatoka kwenye family system, kwa hiyo ni ngumu kuja kutembelewa, unaona. Baada yeye kuinuka sasa, Mungu ameniinua, ndo familia ikawa karibu, tukaanza kuwasiliana nyumbani. Sasa kuna wakati mama akawa amekuja kunitembelea. Kwa alipokuja mama, familia yangu pia ni ya kawaida. Mama yangu pia ni mama tu wa Swahili, kawaida tu. Kumbe akaona yes, sasa kwa sababu amemuona mama akawa naye sana karibu. Sasa tukasema sio mbaya. No, sio mbaya. Sasa wakati huo mimi kuna huyo mchumba wangu, alafu nilikuwa yani kulikuwa na unajua kuna wale watu ambao Mungu amekusaidia unaishi nao ni wa miaka mingi, yani ambao mmeanza naye mbali. Kulikuwa na watu wawili, kulikuwa na huyo mchumba wangu, alafu kuna mwingine pia anaitwa Kilindi. Tumeishi naye anaitwa Happy au Kilindi. Miaka mingi, yani mpaka leo wapo. Unaona? Sasa wale ndio watu ambao ni nawaamini, tunafanya nao kazi, tunafanya kwa alikuwa kila mwanamke anayekuwa karibu yangu anamchukia, ana kama ameingiza kitu. Kwa akaanza kukaa na mama, anaongea naye, anapiga naye story na nini. Kumbe ule muda wote anammezesha mama sumu. Akawa anaongea vitu vya ajabu, anawachafua watu wangu wote kwa mama. Kwa muda huu hatukuona, akasafiri. Aliposafiri mama akaondoka. Mama ameondoka tu kama wiki moja mbili, nasikia akaenda Mbeya sasa. Akaenda Mbeya, akajitambulisha yeye ndio mchumba wa Anointi. Wakampokea wazazi, familia zetu hizi, hata isijiulize kwamba huyu mtoto sisi hatujasikia kutoka kwa Anointi, inakuwaje mtu ajilete mwenyewe ajitambulishe ni mchumba tumpokee. Wakampokea, wakaanza kukaa naye, wakaanza wanamzungusha kwenye familia, vibarua. Miezi 6 akanunua sola nini, sijui wazazi tena. Mama akampenda, unaona, wakammezesha sumu kwamba unaona yule wa da yule sina nini, yule ameniharibia, hataki mimi niolewe na Anointi, ndio maana ipo yule, umeona. Kwa hiyo kuna wakati vurugu ikatokea kubwa, wakaja da na mama, si hatujui tu. Baadaye nikamwambia mama, huyu anataka kuharibia, anakuharibia mtoto, kuna kitu huyu ambacho ndani yake sio kizuri, jitahidi sana, bidi sisi ndo tusikilize, kwa sababu mimi sijakaa na wazazi, wanaonijua ni hawa, yani na watu wangu wanaonijua vizuri kuliko hata familia yangu. Mama anaelewa hilo, sasa sijaishi nao, unaona. Kwa hiyo nikamwambia naomba, wakawa wanataka kutafuta mpaka waandishi. Sasa nikamwambia unaona, kwa hiyo tukaizima ile issue, nikampeleka mpaka polisi yule dada, tukaandikisha. Nikamwambia jamaa, sitaki kumfunga, mimi nataka tu tuandikishane, aandike kwamba hatarudia, amechezea sana mama, amechezea sana mama, amechezea familia, yani anamchezea mama, unaona. Kwa hiyo akaandika sitarudia tena mtumishi, akapotea. Kwa amepotea miaka hiyo, miaka kama mpotea tangu 2018 na 9 mpaka sasa hivi. Unaona, sasa kipindi hichi imerudije sasa? Si hatujui, maisha yanaendelea. Sasa wale yule mchumba wangu sasa ameendelea na maisha yake, naye ana familia huko sasa hivi, ana karibu karibu sasa anafunga ndoa. Kwa hiyo akasikia kwamba yule mwingine hayupo, lakini huyu dada mwingine yupo bado, wale ma legend sasa wa miaka mingi. Sasa hawa wapi hawampi shida. Sisi tukashangaa tu, tunaona message. Message za matusi. Huyu nani? Message za matusi. Message kali kabisa, matusi. Yani kumbe ana kitu, unajua, nakumbuka. Na kwa mama kule kumbe bado wanawasiliana chini ya carpet, si hatujui. Lakini kwa sababu baadaye Mungu aliponiinua, yani kuna wakati tulikuwa waimbaji tunarusha tu nyimbo YouTube lakini hatujui hela. Kwa hiyo kuna wakati nikaanza kupata hela za mtandaoni. Nilipoanza tu kuingiza hela za YouTube, hela yangu ya kwanza nakumbuka nikaanza ujenzi nyumbani. Kwa hiyo nikamjengea mama. Kwa hiyo nilivyojenga akakosa, yani kwani mama hata akashindwa kuniambia kwamba anaongea naye, unajua ile kwamba atajisikia vibaya. Kwa hiyo nikamjengea mama, nikajenga kwa baba kwa siri tu, baba ajui, nikamjengea mzee. Baadaye nikamwambia mama, nimejenga kwa mzee pia kidogo tu, sio kubwa sana, angalau basi wapate sehemu ya kujisitiri. Kwa hiyo nilipojenga nikawa mimi kumbe wanaongea, naongea naye, naongea naye. Sasa tunaona message. Message, message. Kuna mdogo wangu hapa akasema hizi message, sisi lengo letu sisi tujue anayetuma message ni nani. Unaona?
Akasema huu mwandiko ni kama naukumbuka, na mimi nikasema huu mwandiko naukumbuka, kama wadoli. Tufuatilie. Akasema mimi nimewahi wasiliana naye hivi karibuni, hebu ngoja nijaribu. Nikamwambia kama utampata jifanye kama vile umenichukia, kuna shida imetokea kati yangu mimi na wewe, atafunguka. Tukijua tu ni yeye, tunataka tumdhibiti. Lengo letu kumbuka ni message, sio sumu. Sumu si hatujui. Mume Mungu ameruhusu haya yote tujue sasa kinachoendelea. Sasa hapa ndani tuliwahi kupokea ndugu yetu mmoja ambaye ni mama mdogo kifamilia, sio mama mdogo system, yani ukoo, yani ile mama mdogo unaona. Kwa amekuja hapa nikampokea, nikaishi naye baadaye. Mimi unajua hapa ndani na misingi fulani ambayo kuna mwingine anasema no, tuna misingi ya kizee, lakini ndio misingi ambayo imenibeba mpaka leo. Vijana wangu hapa kusikiliza hata Bongo Flava ni shida. Yaani kuna utulivu, sipendi vurugu, kuna mavazi nakataa, kuna vitu yani, kwa sababu unajua unapokaa na watu wazima, mabinti wakubwa na vijana wakubwa, lazima uwe na sheria nzito. So la sivyo watu wataanza kubebeshana mimba. Lakini namshukuru Mungu kwenye nyumba yangu miaka yote 10 na hamna mtu ambaye mbebesha mtu mwingine mimba, labda watoke waende huko. Kwa nini? Kwa sababu nina misingi ile ya Pentecost, yani ile misingi ambayo nawaambia bana, hii ndio inayotufanya tunaishi, na hii tuendelee kutumiwa, lazima tumwaminishe Mungu kwamba tunastahili kila siku. Unaona? Kwa hiyo wanangu wamenielewa, lakini huyu ndugu yangu na yeye ni mtu mzima, ni mama, kwa akawa na uhuru fulani, kuna vitu ambavyo sitavisema, siwezi kumdhalilisha, lakini ni vya ajabu. Ikabidi mwambie mama, hatuwezi, kwa sababu mwisho wa siku tutaharibu watu. Na hao wakianza kufanya, nikiwagombeza tutasema mbona, unaona, au kwa sababu ni mzazi, unaona, kwa tukashinda. Sasa huyu mama akawa anakaa jirani, akahama, lakini anakaa jirani tu hapo, unaona. Sasa kumbe naye anawasiliana na yule binti, unaona. Kwa sababu ya ile bifu nini, wanaongea. Sasa tutaanzia wapi? Huyu mdogo wangu nikamwambia hebu chunguza. Akaanza na huyu, akajifanya kaka amenikosea na mimi sio ilivyotokea shida kwako. Ehe. Akasema bwana hata fulani, akamtaja Doni. Wakaanza kuwasiliana. Sasa walipojua kwamba huyu ana naye amekwazana na mimi, wakafunguka. Bwana tena kuna mpango hapa. Sasa huyu mamangu akasema bwana kuna jambo gumu, mimi naona kama ni hatari. Akaambia kuna nini? Mwenzangu amefika mbali. Hivi unajua mpaka leo ni siku ya tatu, si siku ya nne, tunatafuta mtu anataka mtu aingie humu ndani aweke sumu kwenye chakula. Mtu wangu akastuka. Kwa nini? Akasema tumetafuta kijana wa kwanza anaomba 60,000. Yaani anataka 100,000, sisi tuna 60,000. Lakini mimi naona ni ngumu kwa sababu mimi nimwambia humu ndani nilihama. Kwa hiyo hamna mtu tena ambaye nashirikiana naye humu ndani. Unaona? Lengo ni nini? Lengo tu yule mtu aweke sumu pale, atakayekamatwa si yule atakayekuwa amepika. Ndugu wangu akastuka, ikabidi alete taarifa hiyo. Baada ya kunipa taarifa mimi nikamwambia endelea, ushahidi ni mdogo. Kuna ushahidi sasa. Siku ya kwanza kuna hiyo ni voice ambayo alikuwa anaongea sasa. Nafikiri hiyo voice pia nitakupa, itasaidia pia watu waisikie ambayo sasa walikuwa wanaongea unaona. Baadaye nikaambia ushahidi wa utoshi. Of course ni jambo zito na ni kesi nzito, lakini ushahidi huu hautoshi. Unaona? Mvute, mwambie uko tayari wewe kufanya hiyo kazi. Akasema amekubali kunipa hiyo dawa. Safi. Ongea naye mkutane, tunataka urekodi sauti, tupate clip akikupa, tupate clip ambayo sasa tu yani ushahidi kabisa ambao utatufanya sisi tunavyo, unajua issue ni kubwa sio ndogo. Unapoitoa kwa watu unatakiwa na uhakika. Mdogo wangu akakubali. Kwa hiyo tukapanga watu wakakutana Mloganzila pale. Kutana Mloganzila, dada akampa hiyo dawa. Kwa wakati anamkabidhi tu ile sumu, tukamkamata. Kamata ndo akaleta hapa ndani, ndo ile clip mnaona imesambaa mtandaoni, nikawa nawaambia watu jamani, ni maajabu, lakini tuna ushahidi wa clip. Kwa akachukuliwa akapelekwa polisi. Ni kesi ngumu sana, ikawa ni kubwa, polisi wenyewe wamestuka, nyumba nzima unaona. Baadaye akaulizwa kwa nini unafanya hivyo? Hamna, ilikuwa sio dawa, ilikuwa sio sumu ya kuua, yani mtu tu anakuwa taira baadaye anakufa, kazi ni sumu tayari unataka kwa nini yani? Baadaye kumbana sana, akasema ni wivu, mimi na hasira. Hasira na mapenzi, bado nampenda sana huyu bwana mpaka leo. Akaongea ukweli, nampenda sana, kisa nikukataa. Unaona, kwa nini mimi kwa kweli sasa unataka uwe. Unaona kwetu sasa baadaye tukaona hali yake sio nzuri, amekaa lock up karibu siku 4 5, lakini hamna mtu anaenda kumsaidia, hamna mtu wa kumtoa. Unaona, tukawaza, lakini pia ukiangalia ndani humo kwenye system kuna ufamilia, yani unaona kama huyo mama yangu mdogo, hata kama hajashiriki, lakini tukakaa tukaona mbona sasa tukiipeleka mahakamani kuna familia pia itahusika. Na haya akisema nilikuwa naongea na mama yako, si mwisho wa siku na mama pia ataitwa kuhojiwa. Sio picha nzuri watu kwa mara ya kwanza wanamuona mama yake Esau kwa sura hiyo. Kwa hiyo nikaona nisiendelee kuipeleka mbele, lakini pia kama mtumishi wa Mungu sitaki kuhudhuria mahakamani Wakati mwingine pia tuna tamasha. Sisi tuna tamasha letu tunaliandaa ni kubwa, tumefocus yetu iko huko, likatokea hili. Tunashukuru Mungu ametuokoa, lakini ingekuwa sio kupona tungesema limekuja kutuvuruga. Lakini kwa sababu ni Mungu ametuokoa hatuwezi kulaumu. Lakini nikaona sasa naanza kwenda mahakamani tena baada ya kuandaa tamasha itanivuruga. Unaona, kwa hiyo tukaahirisha, tukafuta kesi kwa ajili ya Kristo. Jamani, tumesamee. Dada ameandika, akaandika mwenyewe kwa mkono wake mwenyewe, sitarudia tena. Na pia nikaomba serikali kama inawezekana ahame da, kwa sababu sina amani sasa. Ahame da, na huyu mama yangu hapa jirani pia atoke, lakini sio mama yangu kabisa mdogo, no, ni kwenye ukoo tuna familia pia, familia imestuka, lakini tumeimaliza hivyo kwamba dada huyu ananipenda kimapenzi, sio mfanyakazi, tulikuwa hatuishi naye kama miaka 5 sijamuona, lakini kumbe mimi siishi naye, lakini ananifuatilia. Yaani kila sehemu napoenda anakuwa pia anajua niko wapi. Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu ameniokoa na nimelimaliza hivyo, ili tu Bwana Yesu anisamehe, lazima na mimi nisamehe. Lakini pia tamasha tuendelee na tamasha, maana hii issue sasa ingechukua muda wetu wote. Ndio.
Okay, chochote kile cha kumalizia, lakini pia kidogo kuhusiana na tamasha ambalo tunatarajia kulifanya, tamasha kubwa kabisa.
Aha, asante. Annoint Amani, mwimbaji wa nyimbo za Injili, natimiza miaka 10 ya muziki 2010 na 2024. Nilitoa albamu yangu ya kwanza ya wito, naiita ya wito kwa sababu ndio ambayo Mungu alikuja akanipa. Zile za nyuma siwezi kuzihesabu, ila kwa maana ya kuimba kwamba uwezo na albamu zangu ni nyingi, lakini mwaka huu natimiza miaka 10, lakini pia nina albamu 10. Sasa hivi naenda ya 11. Kwa hiyo nina tamasha kubwa la kumshukuru Mungu, tamasha na ibada ya kumshukuru Mungu ambayo nitaifanya tarehe 12 mwezi wa 12. Na kwa sababu siko sawa sana kuandaa tamasha la uwanjani, kwa sababu natamani sana kuandaa sehemu ya uwanja watu waje bure tuimbe, lakini maandalizi ya tamasha kama hilo ni magumu, makubwa. Kwa hiyo nimeandaa tamasha ambalo tukasema tuandae tamasha kwanza la watu wachache. Ingekuwa miaka inaweza kuruka, tungesema sio mbaya tufanye mwakani, lakini miaka 10 hairudii. Yaani uwezo ukasema uwezo ukasherehekea miaka 11. Ukishafanya tu mwakani tayari ni miaka 11 ya muziki, na haipendezi. Napendeza miaka 10 au miaka 15 au miaka 20. Kwa hiyo tukasema kwa sababu hairudii tuifanye, lakini kwa utofauti kidogo na watu walivyozoea. So imekuwa ni VIP tamasha. Tunalifanyia Kigamboni, kuna hoteli imechukuliwa, pana swimming watu wanaogelea, kuna mpira watu wanacheza, bahari hapo wanapunga upepo, kuna hoteli imechukuliwa hapo. Tumehitaji watu kama 200 au 150 tu, na tumetafuta wageni wetu kutoka nje, watakuwa ndio wengi zaidi, watu kutoka nchi kama 8, lakini pia tumeweka viingilio. Kuna watu wakaniomba wakaniambia Annoint, hata kama watu ni wachache, kwa sababu tutakuwa na media kubwa kama Madola TV watakuwepo, lakini pia kuna media nyingine kubwa zitakuwepo. Tutakuwa na maproducer, madirector wakubwa, hata wa secular kabisa ambao wamewashoot kina Mondi, lakini tutakuwa nao hapo. So ni uwanja mzuri kwa mwimbaji kuonesha uwezo wake, na utashauriwa, na kutakuwa na maaskofu pia. Nchi 8 ni nyingi, sio ndogo, kwa sababu ni connection hiyo, unaona. Kwa hiyo kuna mtu akaniambia tunaomba uruhusu pia waimbaji wa Tanzania waimbe, kwa sababu 80% wanaokuja wageni wote ni waimbaji. Sasa nikaambia jamani, basi kwa Tanzania tuweke nafasi, kwa sababu mtu wa kawaida kuingia kwenye hilo tamasha ni 50,000. 50,000 ya Tanzania, unatuma hela yako, unatumiwa kadi kwa simu, au kama uko Dar unakuja unachukua kadi yako. Lakini waimbaji ili uimbe unatoa 100,000 ya Tanzania, ambayo Kenya ni 5,000, nafikiri unaniangalia Kenya. So 100,000 ya Tanzania utapata nafasi ya kuimba. Mwimbaji nimewekeza nguvu zaidi kwa waimbaji wanaoitwa wadogo, wanaoitwa lakini sio wadogo. Na wataka nyie 100,000 tu utaimba kwenye hilo tamasha. Lakini kuna nafasi ya VVIP ambayo ni 600,000 mtu mmoja, watu wawili 1,000,000. Kuna nafasi ya VIP 300,000 mtu mmoja, mkiwa wawili 500,000. Kwa nini tumeweka hichi kiingilio? Ni kwa sababu mtu atakuja hapo, atashinda hapo, tutakula hapo hapo. Kuna magari atakao wachukua kuanzia stendi Kigamboni mpaka kwenye hiyo hoteli, na wengine watalala. Kutakuwa na maigizo ya movie, kutakuwa na kuimba, kutakuwa na yaani vitu ni vingi. Nafikiri ukifika mwenyewe utasema hakika hii sasa sio hela tena, ni mtoko wa kiinjili. Ya, kwa hiyo bado tunaendelea na tamasha letu. Maandalizi yako kama kawaida kwenye akaunti yangu pale utaona kuna matamasha, kuna matangazo, lakini pia ya, kwa hiyo kama mtu anahitaji atutafute. Tafurahi sana.
Chochote kile cha kumalizia?
Cha kumalizia, nawapenda sana. Nimepitia mengi miaka 10, lakini niseme ilikuwa miaka 10 ya kuniimarisha.